أحبنا في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين القائل: قل من رب السماوات والأرض قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل: يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا ورائدنا محمدا رسول الله صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر وصاحب المقام المحمود واللواء الموقود والحوض المورود صاحب الشفاعة فداك أبي وأمي يا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ninakuhusieni ndugu zangu kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kalima yangu itakuwa katika mtindo wa darasa zaidi, lakini darasa ya shekhe ambayo imetangulia ilikuwa ni nzito kwa kiasi kikubwa sana katika hii unwani ya kongamano letu la utukufu wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Lakini sisi nina imani tutakuwa tumediriki kitu kidogo katika hayo. Na ukitaamali katika mazungumzo yake, alikuwa amejikita katika aya zinazozungumzia ukubwa wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kupitia uumbaji wake wa viumbe vya mbinguni. Ulama wanasema aya za Qur'ani takriban ziko 6,000 na mia kitu hivi. Katika hizo 6,000 aya 1,300 zimejikita katika kuzungumzia adhamatullahi fil kaun, utukufu wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika uumbaji wake, na ni njia pekee ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amejitambulisha kwayo kwa viumbe wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla haonekani, hasikiki sauti yake, huwezi kunusa harufu yake, huwezi kumuonja, huwezi kumuhisi kwa kumgusa, na kwa hivyo akaitwa huwa al-batin, aliyefichikana. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu huwa dhahir, amedhihiri sana, anaonekana sana. Anaonekana sana kupitia nini? Kwa sababu mambo yake yanaonekana sana. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kitambulisho chake ni matendo yake.
Aya nyingi katika Qur'ani zinapozungumzia adhamatullahi zinajikita sana katika kuelezea masala ya mbingu, kwa sababu mbingu ni katika viumbe vikubwa sana vya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Nisindikize maneno yake kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anayosema, wasamaa banainaha biaidin wal arda farashnaha fani'mal mahidun wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin wala taj'alu ma'a Allahi ilahan akhar inni lakum minhu nadhirun mubin. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu hivi mpaka anajitambulisha kwetu sisi hatujamjua, ni kwa sababu sisi tumejifanya hatumjui. Ni maajabu sana, hata mnyama anamtambua yule ambaye huwa anamtendea ihsani. Mbwa kwa mfano, akimuona yule ambaye humlisha huwa anatikisa mkia wake na akifurahi, na makali yake yote anayaweka chini. Mtoto mdogo pia asiyekuwa na akili anamjua mama yake. Hivi sisi hatumjui Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu mpaka ajitambulishe kwa maneno marefu ndani ya aya 1300 katika Qur'ani, akijitambulisha sisi nani, yeye nani. Wasamaa banainaha biaidin, mbingu tumeijenga biquwa, sio taawil. Lakini hapa katika masala haya Ibn Kathir, Al-Qurtubi, As-Sa'di, Qatada, Ibn Abbas wametafsiri hivyo, wasamaa banainaha biaidin, mbingu tumezijenga kwa nguvu, biquwatin. Wal arda farashnaha, na ardhi tumeitandika. Alafu akasema fa ni'mal mahidun, sisi ni wazuri katika utandikaji tulivyoitandika hii ardhi. Ardhi ni nzuri namna gani? Ina milima na mabonde, ina wadudu wengine wanadhuru. Kila kitu kimewekwa kwa mizani na kwa hikma yake. Hili ni la masilahi zaidi na viumbe wanaoishi katika mgongo wa ardhi, kuwa dunia iko katika hiyo sifa ambayo inayo. Lau kama wataalamu watafanya utafiti, watagundua kila kaifia katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika hili tufe la ardhi liko katika kiwango cha juu sana. Ndio maana akasema fa ni'mal mahidun, sisi ni wazuri sana wa kuitandika hii ardhi. Fafiru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Inni lakum minhu nadhirun mubin, hakika mimi ni mwonyaji atokaye kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wala taj'alu ma'a Allahi ilahan akhar, wala msijalie pamoja na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu miungu wengine, yani msimshirikishe. Inni lakum minhu nadhirun mubin. Na kwa mukhtasari, Sheikh amesema katika maneno yake, haya ndiyo malengo ya kuumbwa mbingu na ardhi, kwa sababu alipozungumza masala ya uumbaji wa mbingu na ardhi akasema fafiru ila Allah, yani Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anatutaka tumtambue kupitia uumbaji wake. Tukishamtambua tumkiri, tumkubali, tukishamkubali tumuogope kupitia matisho yake yaliyoonekana katika uumbaji wake. Tukishamuogopa na tukishamhofu tumtarajie kupitia rahma zake zilizoonekana katika uumbaji wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ni wa kuogopwa, na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ni wa kutarajiwa na kukimbiliwa. Tunamkimbia Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa sababu ya maonyo yake na ukali wake.
Na tunakimbilia kwa yule ambaye tunatarajia tutapata salama kwake yeye, lakini ni nani kama si yeye? Tunamkimbia Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, tunakimbilia kwake yeye. Mzee mmoja alikwenda kutekeleza ibada ya haji. Alikuwa yuko na kijana wake, msaidizi wake ama mfanyakazi wake. Akakanyaga ile sehemu ya kupandia ya kukanyagia katika mnyama wake. Akapanda akasema, labbaik Allahumma labbaik, nimekuitika Mola wangu, nimekuitika. Akasikia sauti inamwambia, la labbaika, la labbaika laka wala saadaika, hakuna labbaika kwako wala saadaika, wala hakuna furaha. Yule kijana akamwambia yule mzee, amasamita, hivi hujasikia hii sauti inayokuambia kwamba wewe hauna haji, hauna labbaika wala hauna saadaika? Akamwambia, naam yabni, ndiyo ewe kijana wangu, nimesikia huu ni mwaka wa 40, kila nikipanda na kila nikisema labbaika ninaambiwa maneno hayo. Akamwambia, sasa inakuwaje unaendelea? Akamwambia, kama Mola wangu amenifukuza nitakimbilia kwa nani mwingine? Hii ni kama ambavyo mtoto mdogo ukimchapa, badala ya kukukimbia huwa anakimbilia miguuni kwako. La malja wala manja minka illa ilaika, hakuna mahala pa kukimbilia na kutaka salama ila kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Ukimtambua Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kama ambavyo ndugu yetu ametangulia kutufahamisha, hakika utamwogopa na utamcha. Ndugu zangu, miongoni mwa mada zinazopatikana katika vyuo vikuu vya Kiislamu kuna mada inayoitwa Al-I'jazu Al-Ilmi fi al-Qur'ani wa Sunnati Nabawiyya. Tafsiri ya unwani hii ama jina hili la mada ni miujiza ya kielimu au ya kimaarifa kupitia Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muujiza ni kitu gani? Muujiza ni kitu kisichokuwa cha kawaida ambacho Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hukidhihirisha kupitia mtume wake. Ni kitu kisichokuwa cha kawaida kilicho nje ya uwezo wa binadamu ambacho Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hukidhihirisha kupitia kwa mmoja katika mitume wake, ili huo muujiza uwe ni kitambulisho kinachomtofautisha kati ya mtume wa kweli na mtume wa urongo. Na kila nabii alipewa muujiza kwa mujibu wa levo ya jambo lililobobea sana katika jamii yake. Katika zama za Nabii Musa watu walibobea katika masala ya mazingaumbwe na uchawi, na ikawa ni fani inayotukuzwa. Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam alipotumilizwa akapewa muujiza, si mazingaumbwe, si uchawi, na ni zaidi ya mazingaumbwe na ni zaidi ya uchawi, katika hali ambayo watu wake bali wachawi walipoona walijua kwamba hili ni jambo la kimungu. Kwa hivyo huyu ambaye limemtokea yeye si vinginevyo ni mtume katika mitume wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Ndio maana walirusha fimbo zao na Nabii zikawa ni nyoka, na Nabii Musa akarusha na ikawa ni nyoka, lakini wakatofautisha sababu huu ni muujiza na huu ni uchawi. Mtume sallallahu alaihi wasallama ni akhirul anbiya'i wal mursalin, ni mwisho wa mitume, na utume wake unaenda katika kila zama na kila mahala, na utaendelea muda mrefu, muda mrefu ila qiyami saa. Akapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu miujiza ya kiilmu inayopatikana katika Qur'ani na hadithi, ili miujiza hii iwe endelevu kila watakapokuja watu katika kila zama, isiyo wanaambiwa tu historia mtume ya vidole vyake vilitoa maji ilikuwa kadha na kadha, wawe wanaona miujiza kwa mujibu wa fani zote walizonazo kupitia Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa muujiza wa kielimu. Miujiza ya kielimu kivipi? Inapatikanaje katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Qur'ani imezungumza katika kila fani takriban, lakini hususan mambo ya kisayansi yanayotokea katika zama zetu. Lakini Qur'ani ilikuwa ikizungumza kwa lugha ya ishara, kwa sababu ingeliongelea Qur'ani mambo ya kisayansi yaliyovumbuliwa katika karne hii na karne iliyopita kwa watu wa zama zile za mwaka wa 500 na 70 na 80 na kitu, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 570 na kitu, ambao sasa hivi ni mwaka wa 2018, ingeliongelea mambo ya kisayansi kwa lugha ya wazi, watu wangelikufuru. Qur'ani ikaongea kwa lugha ya ishara mambo hayo ya kisayansi. Watu wanadamu walipopea katika ujuzi na uelewa na wakavumbua mambo mbalimbali ya kiilmu, wakaoanisha na wakagundua kwamba haya mambo yalikwisha kusemwa zamani katika zama ambazo hakuna yeyote katika binadamu alikuwa anayajua mambo kama hayo. Kwa hivyo watu hawa wananoti kwamba ikiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelizungumza jambo la kisayansi katika Qur'ani na katika hadithi zake katika zile zama, hapana shaka kwamba sio yeye aliyeyazungumza hayo, bali ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Somo hilo ambalo linadili na kuoanisha kati ya mambo ya kisayansi na kuyaashiria yamezungumzwa kwa lugha gani katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam linaitwa ni al-i'jazu al-ilmi fi al-Qur'ani wa sunnati nabawiyya. Mmoja katika wasomi wa somo hili katika level ya kimataifa, Dr. Muhammad Ratib An-Nablusi, moja katika makala zake ambazo amezungumzia masala haya, amezungumzia masala ya utukufu wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika uumbaji wake as-samawati. Na as-samawati au as-samaa kwa lugha iliyotumika katika Qur'ani, kullu ma huwa fawqaka, ni kila kitu kilichoko juu yako, ukiachilia hizo mbingu saba ambazo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amezitaja kuwa ni mbingu saba, lakini anga yote kwa ujumla inaitwa as-samaa au inaitwa as-samawati. Alitumia uslubu ufuatao. Alifanya kwamba tufe la ardhi ni nukta ya kuanzia, akawa akilinganisha baina ya tufe la ardhi na matufe mengine katika anga, akaendelea akaendelea, akawa anaonesha matufe yalivyo makubwa katika anga, akionyesha utukufu wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kwa mfano amesema ardhi yetu ikilinganishwa na jua, ardhi ni kubwa sana ndugu zangu, ina mabara na ina mabahari na tunaiona, kwa hivyo hatuhitaji kuiarifisha kwa sababu sisi tunaishi katika mgongo wa ardhi. Akasema ardhi yetu, hili tufe la ardhi ambalo tunaliona ni kubwa sana, likilinganishwa na jua litaingia mara 1,300,000, mara 1,300,000, yani mara 1,300,000. Lakini jua tunaliona ni dogo kwa sababu liko mbali sana, kilomita milioni 156, liko mbali sana. Hizi kilomita mwanadamu anaweza kutembea kwa gari inayokwenda spidi ya 180 kwa muda mrefu sana. Jua likileta mionzi yake katika mgongo wa ardhi, na mionzi ni kitu ambacho kinakwenda kwa spidi sana kuliko spidi yoyote. Kwa sekunde mionzi huwa inasafiri kilomita 300, kilomita 350,000 takriban. Inachukua dakika 8 mpaka mionzi yake kufika katika mgongo wa ardhi. Hili tufe ni kubwa sana. Akalilinganisha na Akasema lakini tufe hili pamoja na ukubwa wake linaingia mara 8 likilinganishwa na nyota moja katika anga ambayo imetajwa katika Qur'ani inaitwa Ash-Shi'ra. Tufe hili la jua linaingia mara 8, ambapo lenyewe ni kubwa kwa dunia mara 1,300,000, lakini lenyewe linaingia mara 8 katika Shi'ra, katika nyota ya Ash-Shi'ra. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amesema katika Qur'ani, wa annahu huwa rabbu shi'ra. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ndiye rabbu shi'ra iliyo na ukubwa huu na uzito huu na inaelea katika anga. Ash-Shi'ra ikilinganishwa na tufe la ardhi ni kubwa mara milioni 10. Yani matufe ya ardhi milioni 10 yanaingia katika hii nyota ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ameitaja katika Qur'ani ambayo inaitwa Ash-Shi'ra. Katika anga kuna nyota inayoitwa As-Samakir Ramih. As-Samakir Ramih ni kubwa kuliko jua mara 30,000. Kwa maana hiyo ni kubwa kuliko tufe letu la ardhi mara bilioni 39. Hii As-Samaki Ramih ambayo ni kubwa kwa kiasi hii ikilinganishwa na nyota moja inaitwa Baitul Jauza. Haya ni majina ambayo yametajwa katika mitaala ya lugha ya Kiarabu. Fahamu lugha ya Kiarabu ni lugha kubwa katika lugha za duniani. Kwa hivyo ina mitaala yake na inajitegemea katika ufundishaji kwa lugha ya Kiarabu. Kuna nyota ambayo imepewa jina la Baitul Jauza. Hiyo ni kubwa kuliko jua mara milioni 274. Ikilinganishwa sayari hii ama nyota hii na dunia yetu itakuwa ni kubwa mara 1, 2, 3, 4, mara bilioni, mara trilioni 355. Katika anga kuna nyota nyingine inaitwa Qalbul Aqrab katika hizo asamawati. Hiyo Qalbul Aqrab ni kubwa kuliko jua mara milioni 343. Ikilinganishwa na ardhi yetu, ardhi yetu itaingia mara trilioni 445 bilioni 900. Na wanasema hivi karibuni imegundulika sayari ambayo ni kubwa sana inaitwa Kansio. Ni kubwa kuliko jua letu mara bilioni 9 milioni 261, kubwa kuliko jua letu. Ikilinganishwa na ardhi ni kubwa mara trilioni 12,000, trilioni 12,039 bilioni 300. Wasamaa banainaha biaidin, mbingu tumezijenga kwa nguvu. Na nguvu inayotamkwa na binadamu, hili neno nguvu likisemwa na binadamu na likisemwa na Khaliqu samawati wal ard, yeye anakiri juu ya ukubwa wa nguvu zake. Sheikh amesema Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amejisifu kabla hajasifiwa. Na ni katika ibada ambazo anazipenda sana watu wakizungumza utukufu wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na wakisikiliza utukufu wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na wakiutaja utukufu wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, wanatekeleza moja katika ibada anazozipenda sana Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Malaika walio karibu na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, ndio maana walijifahari kwa ibada hiyo, wakasema atajalu fiha man yufsidu fiha wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Ibada yetu kubwa kwamba sisi tunakusabih, tunataja sifa zako na utukufu wako na ukamilifu wako na ukubwa wako. Ndio maana kongamano hili likapewa utukufu na ukubwa wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Nyota hii ya Kansio iko katika umbali wa kusafiri Kwa mwendo wa mwanga wa miaka ya mwanga 500, mwendo wa miaka 500 ukileta katika, ukijalia masafa haya ni kama vile yako katika ardhi, alafu ukakimbia kwa gari lako kwa kilomita 100 kwa saa, utatembea miaka milioni 60. Hamna umri huo, miaka milioni 60 utakuwa haujafika nusu ya safari ya miaka 5,000 ya spidi ya mwanga. Nyota hii iko mbali sana, lakini hii mbali sana kwa tafsiri zetu, lakini ni katika nyota ambazo ziko karibu sana na zinaambiwa ziko karibu sana na tufe la ardhi. Min aqrabi nujumi ila al-ardi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, fala uqsimu bimawaqi'in nujum. Huyu ad-doktor anasema, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema katika Qur'ani, ninaapa kwa vituo vya nyota. Hakusema ninaapa kwa nyota, anasema hakusema ninaapa kwa nyota, kwa sababu kama nyota hii inasafiri, kama nyota hii mwanga wake unasafiri kwa muda wa miaka 5,000 ya spidi ya mwanga, mpaka mwanga wake uje ufike, alafu wewe ndio useme umeona nyota, wewe umeona mwanga katika eneo hili, haukuiona hiyo nyota. Hiyo nyota imekwisha kupita siku nyingi, miaka nenda rudi. Anasema lau kama aya hii anaisoma mwana wa chuoni wa ilmu ya falak, la kharra sajidan, angelianguka katika hali ya kumsujudia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akiwa amedhalilika kama tambara na unyenyekevu, kwa sababu imezungumza jambo fala uqsimu bimawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna adhim. Matufe haya hal hiya sakina, lakini kwa masafa haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, takhayal ni vipi alimpeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mbingu ya saba. Mbingu ya saba ni zaidi ya hivi tunavyozungumza, mpaka mbingu ya saba lailan. Watu wa lugha wanasema lugha hii iliyotumika katika kauli hii subhanalladhi asra bi'abdihi lailan, yani fi juz'in min al-laili, alimpeleka mbinguni na kumrudisha. Ndio maana ukisikia Mwenyezi Mungu anasema subhana, ni ishu kubwa. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa wa min al-masjidil aqsa ila samawati al-ula. Ametukuka sana, alimsafirisha kwa spidi ya kiasi gani? Nataka nifupishe haya matufe. Kuna moja limenukuliwa rekodi yake katika ile spidi ya kuogelea kwake katika anga, kwa sababu yote wa kullun fi falakin yasbahun, yote katika anga yanaogelea, yanakwenda spidi, spidi ambayo binadamu hajapatapo kutengeneza, pamoja na ukubwa wake hajapatapo kutengeneza chombo kinachokwenda kwa spidi hiyo. Kuna moja ambayo ni kubwa sana, iko mbali sana, kwa mwendo wa miaka trilioni 24, kama utatoka katika mgongo wa ardhi ukielekea huko kwa spidi ya mwanga, nyota hiyo inakadiriwa kuwa spidi yake ya uendaji ni kilomita 240,000 kwa sekunde. Kilomita 240,000 kwa sekunde. Angalia matufe haya hayajatulizana, bali yanatembea katika anga. Fikiria Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hayana mashine ndani yake au ama engine, kwa namna gani yanaogelea katika anga? Namna yake imeelezewa katika kauli yake Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim.
Jua linakwenda katika eneo lake, katika njia yake lililopangiwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, halijatulia. Na wanasayansi wamethibitisha hivyo baada ya kuwa walisema zamani limetulizana, sasa hivi wanasema linakwenda, na linakwenda kwa spidi ambayo ni kubwa sana kuliko spidi ya ndege. Tajri limustaqarrin laha. Kaifa tajri limustaqarrin laha? Allah Azza wa Jalla amekadiria mvutano, kiwango cha mvutano baina ya haya matufe, yakabalance, yakavutana, yakazalisha mzunguko, mzunguko ambayo unapelekea yenyewe yatembee kwa namna gani. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amekadiria na amebalance mpaka yakawa yanakwenda kwa spidi kama hiyo. Washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru alaziz alalim. Hayo ni makadirio ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, mwenye nguvu ambaye ni mjuzi sana, alalim. Niseme kwa kifupi, wanakadiria ulama kwamba nyota hizi katika anga ziko katika system ya njia ambazo zinaitwa majarati, na hizi majarati ama galaxy idadi yake ni trillions, na katika kila majara kuna matrilioni ya manyota. Daktari Anablusi anasema kwa idadi ambayo wamefikia sasa hivi, anasema 0 6 ongeza 0 6 ongeza 0 6 ongeza 0 6 weka moja mbele, ni nyota zaidi ya trilioni milioni 1 ambazo zinaelea katika anga. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akasema, inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula. Nani anayeshikilia haya matufe? Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, yeye ndiye ambaye anayeshikilia haya matufe katika anga, antazula, yasije yakaondoka. Wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di, na haya matufe yangelisambaratika lau kama kazi hii angeliachiwa yeyote katika viumbe ashikilie haya matufe ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Si Marekani wala Mfaransa wala Mrusi wala Mwingereza. Achilia kwa ukweli, hata kwa urongo tu wakadai madai ya urongo, wakasema na wao ndio wanaofanya hivi au wanashare na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'dihi. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, ataduruna limadha khuliqat hadhihi al-ajram? Hivi mwadhania kwa sababu gani Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ameyaumba matufe haya? Ukirudi katika ile aya ambayo tumetangulia, utakuta ametaja sababu, alafu kama una akili noti kwamba hiyo sababu kumbe ni jambo kubwa sana. Yaani hivi viumbe vyote tulivyovitaja viko nyuma ya hiyo sababu. Tunarudia, tuko darasani. Wasamaa banainaha biaidin, mbingu tumezijenga kwa nguvu zetu. Wal arda farashnaha, na ardhi tumeitandika. Fa ni'mal mahidun, sisi ni watandikaji walio wazuri sana. Alafu akasemaje? Fafirru ila Allah. Allah baada ya kujitambulisha hivi lengo lake, nyinyi mumkimbilie yeye Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Inni lakum minhu nadhirun mubin, ninakuonyeni kupitia ukubwa wa nguvu zangu ambazo nimezionyesha katika uumbaji wangu. Inni lakum minhu nadhirun mubin. Wala taj'alu ma'a Allahi ilahan akhara, wala msijalie pamoja na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu Mungu mwingine. Inni lakum minhu nadhirun mubin. Ya ayuha nasu dhuriba mathalun fastami'u lah, enyi wanadamu mmepigiwa mfano usikilizeni. Innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaban wala yujtama'u lahu, hakika miungu yote duniani, yawe ni mataifa makubwa ama marais fulani ama miungu ya masanamu Ambayo nyinyi mnaiomba haiwezi kuumba hata nzi. Wala wijtamau lahu, hata kama watakusanyika maprofesa wa kibinadamu wote na maprofesa wa kijini wote, lan yakhluqu dhubaban wahida, hawawezi kuumba nzi mmoja. Wala wijtamau lahu wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Haya ni masala marefu. Nzi akiwapokonya kitu hawawezi kukirejesha. Dhaufa talibu wal matlub. Hawa miungu ni madhaifu wanaoabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, na hawa akili zao ni dhaifu sana, waliojifanyia miungu mingine isiyokuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Amjalu lillahi shurakaa khalaqu ka khalqihi fatashabaha alkhalqu alaihim, hivi wamemfanyia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla washirika, kwa sababu kuna miungu mingine na yenyewe imeumba japo viumbe feki. Kwa hivyo wanadamu wameshindwa kupambanua kati ya Mungu original aliyeumba vitu original na miungu feki walioumba vitu feki. Hivi kuna hata Mungu aliyeumba vitu feki kiasi kwamba wakachanganyikiwa wasijue Mungu original na Mungu aliyefeki na viumbe original na viumbe vilivyo feki. Amjalu lillahi shurakaa khalaqu ka khalqihi fatashabaha alkhalqu alaihim, hivi wamemjalia Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ana washirika ambao wameumba kama uumbaji wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Hili ni lengo la kuumba haya matufe, yani ameyaumba ili nyinyi mumpwekeshe. Ndiyo maana anasema hivi kuna miungu wengine walioumba kama Allahu Jalla Jalalu, fatashabaha alkhalqu alaihim qul illahu khaliqu kulli shay'in wa huwa alwahidu alqahar. Allah Jalla Jalalu ameumba kila kitu na yeye ni mmoja mwenye kutenza nguvu. Allahu Jalla Jalalu amewatenza nguvu wanadamu katika matendo yake. Allahu Jalla Jalalu amewatenza nguvu wanadamu kwa sheria zake. Wakizikwepa sheria zake atawatenza nguvu katika malipo aliyowaandalia watu wabaya, na hawawezi kukwepa hayo malipo mabaya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia. Ndiyo maana ikawa shirki ni dhambi kubwa kuliko madhambi yote. Yaani kiumbe mwenzio unamwambia akupe kinga, akupe hirizi, unatafuta mali kwa njia za kishirikina. Haya ni mambo yaliyo mabaya kabisa. Nafahamu Sheikh Haruna karibia atakuja hapa na karatasi yake, lakini nataka nitaje kanuni moja tu katika kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake. Annahu almusaitiru ala anna biyadihi khazainu kulli shay'in wa huwa almusaitiru ala kulli shay'in. Katika mkono wake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, huyo ambaye tumemzungumza, kuna milki ya kila kitu, na yeye ndiye ambaye ana control kila jambo. Maneno haya ni rahisi kuyasema, lakini ukiyaleta katika mizani ya uhalisia, wanadamu wako tofauti, sio wanadamu wengine, bali sisi waumini. Kama wewe unaamini kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ana control kila jambo, mbona matendo yako yanaonesha kwamba bosi wako anayekupa mshahara ama aliyekupa ajira, huyo ndiye ambaye ana control jambo lako? Kwa sababu gani? Dalili ni nini ya madai haya? Kwa sababu wewe wamnyenyekea kwa unyenyekevu unaokaribia kuwa katika utumwa. Huwa tunatoka majumbani mwetu saa 11, wengine anarudi saa 4 usiku kwa mshahara wa shilingi 200,000, sema 300,000, sema 500,000, sema 1,000,000, sema 2,000,000. Utumwa saa 11 mpaka saa 4 usiku, na bado na mahomework mengi ambayo mtu anakwenda nayo mpaka nyumbani, pia kuna majukumu anayafanya, kwa sababu anaamini kwamba hii kazi yake ndiyo maisha yake, na ndiyo maana anaiheshimu kwa kiasi hiki. Anaheshimu wakati wa kuingia kazini, na akikosea anatoa udhuru katika level ya mwisho ya kutoa udhuru, lakini hivyo hafanyi akiwa anaamiliana na Mola wake katika vipindi vya ibada, haamiliani hivyo na Mola wake. Kwa hivyo kana kwamba yeye ameamini kwamba wanadamu wanashikilia maisha yao.
Sababu ya pili, mwanadamu akiwa katika harakati zake za kutafuta mafanikio, wengi katika sisi hatuombi dua. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaamini kwamba mafanikio yako katika miundo mbinu inayotokana na akili zetu na mipango yetu. Kwa hivyo hatumuombi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na ndio maana hata huwa tunakia mipaka katika huo utafutaji wenyewe. Yaani wewe unatafuta mafanikio, lakini hiyo njia yenyewe ya kutafuta mafanikio ni njia ya kumwasi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, sio katika jambo ambalo lina ikhtilafu, katika jambo ambalo ni muttafaqun alayhi kwamba ni madhambi. Alafu unasema kwamba unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ni musaitiru ala kulli shay'in wa biyadihi khazainu kulli shay'in, kwamba yeye ndiye ambaye ana control na anamiliki kila jambo. Innal insana la yatgha, hakika mwanadamu huwa anachupa mipaka. Arraahu staghna, pale anapojiona amejitosha, na ndiyo maana yuko bize na shughuli zake, Mola wake amemweka pembeni. Ndugu zangu, niulize swali moja. Hivi baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ameumba ardhi na akaumba mbingu na akamuumba mwanadamu, hivi saitara yake, ile control ya kuendesha ulimwengu imetoka katika mikono yake? Am indahum khazainu rabbika am humul musaitirun. Utaona mantiki ya swali hili. Hivi wanadamu wana hazina katika mikono yao, ya hazina ya Mola wako? Kama wao wanaamini kwamba hawana hazina na hazina ya mambo yao iko katika mikono ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, mbona hawambembelezi kama wanavyowabembeleza wanadamu? Am indahum khazainu rabbika am humul musaitiruna, ama hawa wanadamu ndio ambao wana control mambo yao. Yani Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema hazina ya mambo yao na mafanikio yao iko katika mikono ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, na kila kitu anachokihitaji kiko katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake, hiyo kanuni nyingine, ikiwa mwanadamu atazikimbia hizi dakika nyingi sana mashallah, ikiwa mwanadamu atazikimbia at-takalif. At-takalifu ni nini? At-takalifu ni yale mambo magumu, ni ile dhati ya ugumu inayopatikana katika ibada zake, ugumu wa kuacha mambo mabaya, ugumu unaopatikana wakati wa kutawadha maji ya baridi, ugumu unaopatikana wakati wa kuswali. Haya ni magumu yanayopatikana ndani ya ibada zake. Haya magumu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amekusudia mwanadamu ayapate ili apate ujira, ndiyo mtihani wake. Sasa mwanadamu akijifanya yeye ni mjanja sana, hii habari ya swala, habari ya funga, habari ya kutoa sadaka, habari ya kadha, Mola wangu mimi ninakuachia, naendelea na mambo yangu. Je, atashinda? Je, atakuwa ni mjanja? La. Adila ziko nyingi, lakini nitatoa maelezo tu kwa sababu wakati hauniruhusu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anajalia ule uzito aliyoukimbia kwenye ibada, akakimbilia dunia yake, akakimbilia raha zake, huweka huko kwenye hiyo dunia yake na kwenye hizo raha zake. Dalili ya maneno haya ni nini? Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra, ama ambaye atamcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na akatoa katika njia ya kheri, tutamfanyia wepesi, atatiririka kwenye mambo mepesi, tutampa wepesi katika maisha yake. Wa amma man bakhila wastaghna, ama ambaye amefanya ubakhili na akajiona amejitosha, fasanuyassiruhu lilusra, tutamfanyia uzito mambo mazito, mpaka tena na mwenyewe utajisifu kwamba unafanya kazi kuanzia saa 11 mpaka saa 4 usiku, kwamba wewe ni hadiwaka.
Wewe ni mtumwa ya akhi, umekataa utumwa wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, umekuwa ni mtumwa wa dunia. Na wallahi wa billahi wa tallahi, najua nilisemalo, lau kama hicho kiasi cha utumwa tulichokiweka kwa binadamu na hicho kiasi cha utumwa tulichojiwekea katika kazi zetu, ingelikuwa kwa kiasi hicho ndivyo ambavyo tunamwabudu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, kwa kiasi ambavyo tunachezea simu zetu, ingelikuwa kwa kiasi hicho tunashika misahafu, la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati minas samai wal ardi walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Lau kama watu wa miji wangelimwamini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na wakamcha, tungeliwafungulia baraka katika mbingu na ardhi. Walakin kadhabu, lakini wanadamu wamekadhibisha. Ngoja nikwambieni kitu kimoja. Hivi mnadhania asili ya hii mimea ambayo sisi tunaifanya ni chakula, kabla hatujaanza kuilima hii mimea mashambani, asili yake ilikuwa nini? Sheikh Muhammad Isa, kwa umri wako tu ulivyokuwa mdogo, haukuona baadhi ya matunda na baadhi ya mimea ambayo leo hii haiwezi kuota maporini ilikuwa inaota maporini? Kwa nini leo hii haioti? Allah Azza wa Jalla ametaka kutushughulisha katika vile tunavyovihitaji visipatikane ila kwa kulima, alafu havioti unalima tena, havioti unalima tena, alafu vinaingiliwa na wadudu, alafu vinatoa mazao kidogo. Mola wetu amewazunguka wanadamu. Unaweza kukimbia ibada, lakini huwezi kukimbia matokeo ya kukimbia ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumba kwa ajili ya ibada na dunia akaiumba kwa ajili yetu. Sisi tumegeuza kwamba sisi tumeumbwa kwa ajili ya dunia na ibada sio jambo ambalo linatuhusu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametushughulisha sana katika hii dunia yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturudishe katika njia yake, urudishaji ambayo ni mzuri. Allahumma ja'alna mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ya rabbal alamin. Hawa watu wengi waliokuja hawa, sisi yani mimi na mashekhe wenzangu tunajuana, tumekutana na tumezungumza kabla ya kongamano hili. Hatuna jambo hasa linalolingana na uzito wa safari yao na ukubwa wa dhana yao katika hili kongamano. Bidhaa yetu, material yetu ni kidogo, lakini yale yaliyoko mbele kwa Mola wenu, shekhe mmoja ametangulia kusema bishara ya mansalaka tariqan, anayefuata njia hii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atamuongoza na atamsamehe. Tunakukabidhini kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Wafadhili wa kongamano hili kina Sheikh Taji wamehangaika sana, kina Sheikh Ibrahim Toa, kina Arif na wengine wote, kuna vijana wamejitolea. Sisi mashekhe ambao tumehudhuria, ambao ndio lubu, ndio lengo hasa la hili kongamano, hatuna material ya kulipa hiyo kazi yenu. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu tunakukabidhini kwake yeye. Yeye ndiye akulipeni malipo yaliyo makubwa, atukusanye katika Al-Firdausi al-A'la kama alipotukusanya katika ukumbi huu. Hii amali ndogo iwe ni sababu ya kutuhurumia kutokana na huu udhaifu wetu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.